Ni furaha iliyoje mtazamaji wa TMT Official TV kwa kuweza kukutana nawe katika siku ya leo kwenye vipindi vyetu. Na leo nakuletea kipindi cha afya kwa jamii, na ambako tumetembelea kwenye hospitali kuu ya Baraka ambayo raia wengi wanazoea kuita MSF. Kwenye kipindi chetu hiki mtazamaji, utaweza kufahamu magumu gani ambayo yanaendelea kuikumba hospitali kuu ya Baraka, na hapo utaweza kumsikiliza mganga mkuu wa hospitali hii ya Baraka. Vile vile pia upande wa wagonjwa, changamoto gani ambazo wanakuwa wakiweza kukutana nazo katika kuweza kupata huduma za matibabu katika hospitali hii. Kwanza na kuomba uweze kusubscribe, kucomment na kusambaza ili uwe wa kwanza kuendelea kupata matukio yetu. Mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, na bila kupoteza muda mtazamaji wangu, na hapa tunaanza na mmoja kati ya wagonjwa ambao tumeweza kukutana nao kwenye hospitali kuu ya Baraka. Hujambo na karibu mtazamaji wa TMT TV popote pale ambapo unaendelea kututazama. TMT TV ni TV yako ambayo inakutangazia kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini, hasa katika mji wa Baraka, tarafani Fizi. Ni furaha iliyoje mtazamaji wa TMT TV kukutana nawe tena katika siku ya leo ambako tunaendelea na vipindi vyetu kupitia sehemu tofauti, na leo nakuletea kipindi cha afya kwa jamii, na tumeweza kutembelea kwenye hospitali kuu ya Baraka ambayo watu wengi wanazoea kuita MSF. Kwanza mimi ni Mchumbe wa Mkulima na Fatuma, kama vile mtangazaji wako katika siku ya leo. Mtazamaji wangu, naomba tuweze kuambatana mwanzo hadi tamati, lakini kabla ya yote, jaribu kwanza, naomba kwanza uweze kushare, kusubscribe pamoja na kucomment ili uwe wa kwanza kuendelea kupata vipindi vyetu popote pale ambapo unaendelea kutufuata. Kama jinsi nilivyokujuza kwamba leo tuko na kipindi cha afya kwa jamii na tuko kwenye hospitali kuu ya Baraka ambako utaweza kufahamu mambo mengi ikiwemo kuweza kujua namna hali ya matibabu ilivyo kwenye hospitali hii, pia changamoto zipi ambazo zinaendelea kuikumba hospitali hii na mambo mengine tofauti utaendelea kuyapata. Na kama nilivyokujuza kwamba tutakuwa na wagonjwa hao ambao wanaendelea kuchunga wagonjwa katika hospitali hii, tutaendelea kusikiliza mengi kutoka kwao, na hapa tunaye mmoja baadhi yao. Mama, jambo.
Jambo sana.
Labda sijui unaitwa nani?
Brigitte.
Wewe ni mkaaji wa wapi?
Kwa hapa Baraka.
Nimekukuta leo kwenye hospitali, sijui ni siku ya ngapi huko?
Siku ya kwanza.
Na huko humu nani ambaye anaumwa?
Mtoto.
Anasikia nini?
Malaria.
Na labda hali ya matibabu iko namna gani?
Mzuri kidogo.
Jinsi ulivyoingia na sasa, kuna mabadiliko yoyote ambayo yanakuwepo?
Ndiyo, kuna mabadiliko.
Na labda kwa upande wa pesa, tayari umeambiliwa kwamba utalipa kiwango fulani?
Sijawahi kuambilia.
Na labda sijui utaambia wengine nini kuhusiana na matibabu ya hospitali hii ya Baraka ambao watu wengi wanazoea kuita MSF.
Sijui nitawaambia nini.
Na tangu uweze kuingia katika hospitali hii, matatizo gani ambayo tayari unaendelea kukutana nayo huko?
Njala na kuuza dawa nje.
Na wakati unapoambiliwa kwamba unaenda kununua dawa nje, wanakuwa nasema dawa humu hamna au namna gani?
Dawa hamna. Bananituma niende uza dawa nje. Sijui kama iko wala ana. Juu sijui farmasi hapo. Mimi naenda uza tu dawa nje, banakia tunza mtoto.
Na labda kipi kizuri ambacho unakiona kwamba kinaenda vizuri na ambacho kinakuja kufurahisha na wewe?
Sioni hata kizuri juu niko nalipa pia franka ya mingi na sina naye. Balisha nikatia makuta na sina makuta na nishauza dawa mi peke.
Na labda sijui unaweza kuomba nini kwa wakuu viongozi wa hospitali hii?
Msaada tu itoke kwabo. Msaada.
Na wale wenye wanabakia manyumbani wanapopata ugonjwa wanaweza kupendelea waje humu au namna gani?
Hapana.
Kwa nini?
Hakuna mafaa ya kuja humu. Wewe ndio utauza dawa na kisha batakukatia tena fakturi ya mingi, makuta haipatikani. Tunachelewa humu juu ya kukosa makuta. Makuta yote nyongitoa inaisha nje kuuza dawa. Bo wanakia tu wanakutunza, wewe ndio unauza dawa yako. Banakukatia fakturi tena ya mingi.
Umesema kwamba kuna siku ngapi humu?
Siku depu siku ya kwanza. Na mpaka hivi.
Yaani leo ni siku 4 sasa. Na labda wamekuambia pesa ngapi ambazo utaweza kuzilipa?
100,000 francs.
Ujumbe wako wa mwisho?
Mimi Msaada tu ndio mimi nalomba juu kukosa makuta ndio inaniweka huko.
Tunakushukuru.
Na njala hatuone chakula, likuta nyongeuza tena nayo chakula ikusaidie kwa kukula, unauza nayo dawa. Njala sasa inatutesa depuis asubuhi mpaka magharibi hivi, mzazi iko na shinda bila kukula kitu.
Tunakushukuru. Na pia hapa tuko kwenye chumba cha wagonjwa wa utapiamlo, kama jinsi nilivyokujuza kwamba utajua matatizo yao, jinsi yanavyokuwa yakiweza kuendelea. Na hapa tumekutana mama mwingine ambaye ataweza kutuambia wapi alikotokea. Mama, jambo.
Chambo.
Unaitwa nani?
Bahati.
Nimekukuta humu, sijui umetokea wapi?
Mulongwe.
Mulongwe kwenye kambi ya wakimbizi ya namna gani?
Kambi ya mkimbizi kule.
Nimekukuta huko humu, nani ambaye anaumwa? Ni peke yako au nani?
Mtoto.
Mtoto anaumwa nini?
Ana diare na mtumbo kona muluma.
Na sijui hali ya matibabu umeiona namna gani tangu uweze kufika humu kwenye hospitali kuu ya Baraka?
Kwa Baraka. Niko na kwa mtoto ako na gonjwa mbale. Tumeleta huko.
Ulifika humu tangu siku gani?
Siku ya 6.
Na tangu siku ya 6 na mpaka leo kuna uafadhali wowote wa mgonjwa?
Hapana.
Hakuja kuwa na uafadhali wowote? Dawa unazipata kama kawaida au namna gani?
Dawa. Hapa wananipatia dawa. Anakunywa.
Na labda sijui utaambia nini viongozi wa hospitali juu ya kuboresha hospitali vizuri?
Viongozi. Viongozi namwambia mzuri.
Mama, tunakushukuru.
Ndio.
Mambo ya wagonjwa yanakuwa yako na matatizo mengi, wanakuwa wana usumbufu kwa waganga, na labda hapa tuna mmoja miongoni mwa waganga kwenye hospitali hii kuu ya Baraka kwenye chumba cha kupana pumzi. Baba, jambo.
Jambo kijana journalist.
Nimekukuta hapa, labda ungejitambulisha.
Mimi ni mganga katika waganga wanaotumika hapa kwa hospitali kuu ya Baraka.
Na
chumba la maombi soins intensifs.
Matatizo gani ambayo mnakuwa mnakutana nayo kutoka kwa wagonjwa wenu ambao mnakuwa mkiweza kuwapokea hapa?
Tatizo kubwa, tunapokea wagonjwa wenye hali mbovu sana. Hiyo yote inasababishwa wakipitapita fasi zingine zingine, wanapofika hapa kwetu wanafika mwali mwa mbaya na wanaingia mchumba ya soins intensifs na tunaanza kuwahudumia. Sisi tunatunza, Mungu ndo anaponya. Kuna wanatoka na wengine wanatutangulia huko mbele huko.
Na labda kwa kupiganisha hali hiyo, sijui ulikuwa na ujumbe gani?
Ujumbe wangu ni wakati watoto wanapougua, wakati mtu anaugua, wafanye haraka na kufika hapa kwenye hospitali ili wapate huduma mbele ya wakati.
Nakushukuru.
Asante.
Jambo mama.
Bukebuke ariko umwana aguma aremba, ntagwapfura neza ngaha. Umwana aguma aremba, aratora mitende, bamwe bakaza kuvura bamwe bamwe, umwana agatora mitende mugabo abandi baje umwana akaguma aremba. Nk'uyu yari yarose mitende mu gitondo, ubona umwana yaremvye kuva kare. Umwana bamuhaye ibinini n'imiti naguze 3000, nta nasubiye kubona basubira kumutera. N'ubu umwana agumye n'ibimagara, aguma aremba, na muganga aguma yikawusha, nta bindi.
Nini? Na hali kwa sasa we umeshaiona vipi ya mtoto? Pole kwanza kulia mama. Kwa sasa wewe umeshaona hali vipi inaendelea namna gani ya mtoto?
Umwana aguma ahara, aguma agirante malariya, kudiyara na nani.
Ndugu mpenzi mtazamaji, labda unge hatuya lazi kwa kupa vingine sana, lakini nakuomba tu ambatane nasi mwanzo hadi tamati. Tuko kwenye hospitali ya MSF.
Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ina makabila zaidi ya 400, na kama jinsi tulivyo kwenye hospitali kuu ya Baraka, na hivyo kuna makabila tofauti, na tuna mwingine ambaye tumekutana naye hapa ambaye atazungumza katika lugha ya nyumbani. Mama Mwabioe.
Mwabioe tata.
Shikio kibochiwa bene.
Ochina ni kyobo chibwa tobonge Patience.
Na usangana no hospital shikio cho itae.
Ine wane ukioba mwandika na ula mno hopitali lombaka lwabo lwachi wa utapiamlo wa bana.
Depuis lusuku bene ole no hospital.
Nishile na inga yose vino na ingelela no hopitali.
Ushile na inga yose olwandilo lobo owalomona lole bile no.
Lobo ololesa na bazidi tuongeze ya tuma dawa imania. Lakini ombo ya maziwa twele raha kila saa bana bamupata ya ulya kama kawaida.
Babu obwela pesa choshi lepe après mwana iona langene.
Bechu twashukuru manga batu ba Umerekani twapata mu msaada watu saidia witobunda ncharge twa remercie manga.
Na shike yoshi mumona ile yangene no hospital yona bwela basoshi ba hospital lombaka balonge yo.
Etona ono basoshi ba hopitali tomona kurajima ya molo twashukuru manga twaswakelwa. Na baneto ba ekyo Umerekani babembe babondo mutu ateleche noso misaada lombaka ono babembe twangai amanga na malwachi mabana mano mautapiwa nlo.
Ule bange bamo sene lusha babo bana no hospital lombaka nibolo abole ona babwela ebala ba ilo maboka.
Okyo Mungu abola osakili lombaka bole bulwachi kawaida na bunge.
Shiketi kambo banyela mwisho.
Ikambola mwisho twashukuru mango wabatulushila msaada na bazidishe tu lakini aniela bechumale madawa.
Toka nyamanga.
Merci.
Mimi naitwa Masoka Vensa. Tuko hapa kwa MSF. Sisi ni wagonjwa wa TB. Hapa kwetu kwa MSF waganga wanatupokea vizuri sana. Hapa kwetu kwa MSF tunapata dawa kila siku asubuhi vizuri sana na mganga kutuchangamkia vizuri.
Asante mama. Vipi hapa hospitalini hakuna upungufu wote wa dawa ama aje?
Tangia ni tuanze dawa mpaka hapa sasa upungufu wa dawa hatujauona.
Hamjauona.
Ndio.
Ina maana mnafurahia matunzo ambayo yanaendelea katika hii hospitali ya maji?
Mafunzo tunayafurahia na Mungu azidi kuwapa waganga nguvu na wanazidi kutufurahia vizuri.
Sasa vipi, hakuna changamoto yote ambayo unaona ambao waganga wanaofanya hapa kwa wagonjwa au?
Hapana. Hakuna, waganga wanatukaribisha vizuri na wanatupa dawa vizuri.
Na hapa vipi, mnatunzwa ni kwa bure au mnalipa pesa?
Sisi hapa matunzo tunatunza kwa bure.
Kwa bure?
Ndio.
Maana hamlipi pesa yoyote. Chakula nacho?
Hatupati chakula.
Chakula ndo mpati.
Ndio.
Lakini tunasikia kuna wengine wanasema eti kwamba eti hapa dawa hakuna mpaka uende kununua dawa na tupa dawa nje ya hospitali ndio kuchukua dawa huko hivyo. Je, na nyie nao sio hivyo ama?
Mimi siwezi nikashuhudia hayo. Mimi nina miezi miwili na kila siku ninakuja ninapata dawa vizuri.
Na vipi maendeleo yako yanaendeleaje sasa hivi?
Nashukuru Mwenyezi Mungu na pamoja na waganga maendeleo yanazidi kuendelea vizuri kidogo kidogo.
Okay, asante, tunashukuru.
Ndio.
Ndio.
Bo, mimi naitwa Ebongo Tobonge. Nafurahi sana katika kijiji ya Baraka ama mzone ya Fizi kupata uganga wa kutunza TB. Unasaidia sisi population ya zone ya Fizi. Na pale ninashukuru sana. Na waganga wetu wanatutunza vizuri bila shida lolote. Neno la tatu la kuongeza ama la pili ni kusema sisi wagonjwa wa TB hatuna huduma wa chakula. Na ugonjwa wa miezi 6 ni ugonjwa uko na taabu. Na repo manake ni mwaka. Mtuangalilie waongozi jinsi tunaweza kuwa tunapata huduma wa chakula na kadhalika katika mawazo ya uongozi. Shukurani sana kwa waganga.
Sawa sawa, tunashukuru sana.
Hapana, sawa ni kitu inakuja tu brusquement atakohoa, lakini sababu uko na barakoa ile mabasile haitakufikia wewe, itabakia mule muhewa na inaishia mule. Na mgonjwa naye, kuna mgonjwa naye mwenye ataweza vaa barakoa kama pumuzi yake iko nzuri, lakini yule mwenye kuwa na pumuzi ndogo yenye kukatika, iko na kitu ambacho tunaita dyspnée, iko na difficulté respiratoire, ule mtu hautamvalisha barakoa sababu unaona kama hewa kwake ni ndogo. Ile kitu itatusaidia sana.
Asante sana. Hapo tunataka tuulize tena kitu kingine kusema kwamba je, hao ambao wanakuja kuangalia wagonjwa wakikuwa kipindi wanakutana wale kama ndugu yake anakuja kuangalia mgonjwa hapa hivi. Je, na akimsogelea, je kuna uwezekano wa kuambukizwa hapo ama kuna vile jinsi nyinyi waganga mnavyofanyaga ili ule mtu ambaye anakuja kuangalia mtu mzima asiambukizwe?
Mtu yeyote ule Awe ndugu mwenye anakuja angalia ndugu yake mgonjwa, au labuda n'importe qui, hata mganga. Tukikaa mbele ya mgonjwa mwenye iko na tuberculosis ambayo itaweza ambukiza mtu mwingine bila kuvaa barakoa, maana yake yeye naye vile vile iko muhatari. Mtu akigonjwa, angalia ndugu mwenye iko mgonjwa, lazima anisalimie kwanza mimi humu ndani na aniambie kama nakuja angalia mgonjwa, nitampatia barakoa kama hana naye. Juu walio wengi hawana nazo na hawana ile uzoefu sana ya kusema kama nitaweza kuwa na barakoa.
Sawa, asante sana, tunashukuru kwa muda wako mzee wetu. Tunashukuru.
Asante.
Naam, mtazamaji, kama nilivyokujuza kuwa tutazungumza naye pia kiongozi wa hospitali kuu ya Baraka ambaye kwanza ataanza kujitambulisha. Jambo.
Jambo sana.
Jitambulishe.
Naitwa Dr. Asa H. Cridom. Mimi ni kiongozi wa hospitali ya Baraka.
Ndio, na labda sijui matatizo gani ambayo mnakumbana nayo katika hospitali hii.
Hapa changamoto ni nyingi sana. Kwanza tuna matatizo ya uongozi kuhusu, unajua hospitali yetu ina wafanyakazi wengi sana. Takriban 163 ya wafanyakazi. Alafu sio rahisi kumanage na hao watu kufuatana na mishahara. Serikali, kuna wafanyakazi wengi hapa ambao bado hawaja kuwa recognized na serikali, yani kifupi hawajapata mishahara ya serikali. Alafu tunapima kumanage na michango ya waraia wale ambao tunatunza hapa, pesa wanazolipa ni hizo hizo zinatusaidia kutafuta dawa, kuboresha miundombinu na pia kuwapa motisha wafanyakazi.
Umesema kwamba baadhi ya waganga wanakuwa hawalipwi asilimia kubwa na wanakuwa wakiweza kupata angalau kidogo kutoka na kidogo ambayo inakuwa nalipa wateja wenu hapa ambao ni wagonjwa, na wanasema kwamba bei inakuwa ni kubwa, au hiyo ndio inakuwa sababu ya bei kupanda?
Unajua wagonjwa wetu ambao ni raia ni wengi ni maskini. Ni labda ni kwa sababu ya hiyo ndio maana wanaona kwamba bei ni nyingi, lakini sisi kama waganga kufuatana na huduma tunazotoa tunafikiri kwamba bei sio nyingi. Ni watu wanalalama tu, lakini bei sio nyingi.
Lakini unaweza kaonesha watu vizuri ili kusudi waweze kufahamu kwamba bei inakuwa ni nyingi.
Unajua raia wa Baraka na kando kando walizoea kutumika na MSF kwa mfumo wa matibabu ya bure. Sasa MSF alipoondoka, ikabidi tubadili mfumo, yaani watu wawe wanalipa. Unajua mtu aliyezoea kutunzwa bure ghafla unamwambia kwamba anza kulipa, ni vigumu kuona kwamba ni bei rahisi. Nawaza kwa sababu ya hilo ndo watu zaidi sana wanaona kwamba bei iko kali. Tulipata fursa baada ya MSF kuondoka, tulipata fursa pia ya project ya Banque Mondiale na serikali. Kuna pesa ambazo Banque Mondiale inatoa kwa hospitali, na wakatoa sharti wakasema kwamba punguzeni bei mkitaka kufaidi na hizo projet hizo financement, mkuwe mnalipisha, lakini tunaomba mpunguze bei. Na tukapunguza tena bei. Na wakati tulipunguza bei tulialika raia, mashirika ya kiraia pamoja na meya wa jiji na viongozi wengine wa mashirika fulani fulani ambazo yanahusishwa na mambo ya afya. Tukafanya hiyo discussion na tukapata taarifa, na ni hiyo taarifa ambayo tunatumikisha, wala hatujabadili.
Na labda kuna wale ambao wanakuwa wakifanya siku mbili tatu, wanakuwa nasema kwamba wanaikiwa bei kubwa, kama vile mtu amefanya mwezi, wiki. Hii inakuwa inatokana nini?
Labda ni kutokuelewa tu, ni watu hawaelewi. Kama nilivyokuambia, hii ni hospitali ya serikali na tunatumika kufuatana na mikakati ambayo Wizara ya Afya ya serikali inayo tutengenezea, na katika hizo mfumo tuliambiwa tufanye ile wanaita tarif forfaitaire, kwa sababu tarifu za hospitali ni kama aina mbili. Kuna aina ambayo ukifika wanaanza kuhesabilia, umepewa kateter moja, tumetia sijui nini, kidonge fulani, kila kitu tunahesabu, alafu tunafanya facture. Lakini serikali katuambia hapana, huo mfumo unaweza ukafanya watu wamoja wasio wanafaidi sana na matunzo. Fanyeni mfumo wa forfait. Forfait ni kwamba mtu ambaye atafika hapa anafanya hata akilazwa, akifanya siku moja analipa sawasawa na aliyefanya siku tatu, na aliyefanya siku nne analipa sawasawa na aliyefanya hata mwezi, miezi miwili. Sasa ni equilibre inakuja wakati gani? Sisi wakati mtu anakuja anafanya siku moja kweli, atajisikia kwamba hospitali haijafanya gharama kubwa kwa kumtunza, ila yule ambaye atafanya wiki ama anafanya mwezi mzima hapa, hospitali pia inafanya gharama nyingi kuliko pesa atakazotoa. Sasa zile ambazo ule wa kwanza alitoa ambaye alifanya siku moja ndizo zinafanya kama vile compensation kwa ule mwingine. Sasa mara nyingi raia huwa ni vigumu kuwaelewesha namna hiyo.
Na labda wagonjwa wenu au kama vile wateja wenu wanapofika hapa, mnakuwa mnaonyesha hilo kabla ya kuanza matunzo au kisha matunzo?
Kwanza kuna katika vijiji vyetu, katika mtaa wa afya wetu wa Fizi, kama vile mitaa ya afya mingine ya Kongo, kuna wa volontaire ambao wanaitwa relais communautaire, wanafanya kazi hiyo kwa kuelewesha watu ni nini tarifu forfaitaire na kuwahimiza wakipata magonjwa wasogelee vituo vya afya. Pia wakifika hapa tunachukua muda wa kuelewesha. Wamoja wanatuelewa, wengine wanarudi wakilalama.
Na labda upande mwingine, changamoto gani ambazo mnakuwa mkiweza kuzipata kutoka kwa wao wagonjwa baada ya nyinyi kuweza kuwahudumia na kuweza kujisikia unafuu wa kwenda hata nyumbani?
Changamoto ni nyingi sana. Changamoto za kwanza ni kwamba wengi wanakuja hapa wameshakuwa magonjwa yamesha kufikiria degree mbaya sana. Wamefika hapo wakiwa hoi. Ina maana kwamba wanachelewa sijui wapi, sijui. Na hiyo ni changamoto ya kwanza. Wengine wanakuja hapa, anafika tu na waganga tunaona ameshakufa. Anafika na ameshakufa. Alikuwa wapi? Hatujui. Wengine anakuja dakika mbili anaondoka. Yaani changamoto hiyo naweza nikasema kwamba raia hawaendi kwenye vituo vya afya mapema, wanakaa nyumbani sana, na hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ni pesa. Kama nilivyokuambia, bosi wetu mkuu hapa ni raia ambaye anakuja tafuta matibabu. Bahati mbaya kama bosi wako pia anafilisika, unakuta na wewe unakuwa vile vile na matatizo ya uchumi. Hao mabosi wetu ambao ndio raia, pia umaskini ni mwingi. Tunatunza mtu alafu baadaye tukimpa facture unasikia kwamba sina pesa. Wanakaa hapa siku nyingi hakuna pesa. Inafikiria wakati wanatoroka. Yaani tuna kesi nyingi ambazo watu tuliwapa matibabu, walikuja kweli wako hoi, wakapata matibabu hapa, na walipopona Wakatoroka hospitali. Pesa nyingi tunaziomba namna hiyo. Isitoshe, kuna hata watu wanakuja hawana ndugu. Anakuja hapa hana ndugu, yuko tabani hoi kabisa, lakini hana ndugu hata wa kumshughulikia, hata wa kumpa chakula hakuna. Na huyo akifa mambo yanakuwa tete kabisa, hakuna hata wakuja kuchukua maiti. Yaani inabidi tupashe habari kwa meya wa jiji. Mara nyingi kuna shirika la Red Cross, Croix Rouge de la RDC. Tunawashukuru sana kwa sababu mara kwa mara huwa wanatusaidia kufanya mazishi ya watu kama na, ila hospitali inakuwa imeshaomba pesa.
Na labda kunakuwa na malalamiko kutoka kwa wateja wenu ambao ni wagonjwa, ili swala la huenda kwenda kununulia dawa nje ya hospitali hii inakuwa kama vile zile dawa humo wazimo au inakuwa inatokana nini?
Unajua dawa, viwanda ambavyo vinatengeneza dawa ni vingi sana, na dawa zina aina nyingi, na hospitali zote, hakuna hospitali ambayo inaweza kutia kila dawa ndani ya hospitali. Kama nilivyokuambia, tunafanya tarifi forfait, yaani gharama zote ziko ndani. Ukitia ma acte medicaux, ma soins infirmiers, makartasi, dawa, vipimo, ni kwa jumla. Sasa kuna wakati inafika mgonjwa anakuwa na ugonjwa maalum ambao unahitaji dawa fulani hivi ambayo haipo. Dawa zipo hapa, lakini kuna wakati inafika vile hiyo dawa specific haiko ndani ya hospital, haiko ndani ya farmasi yetu, tunamwandikia ile dawa anaenda kununua. Sasa labda malalamiko yanakuja namna hiyo.
Na miongoni mwa changamoto ambazo umeweza kuzitaja, umetaja kwamba wagonjwa wanakuwa nafika kwa muda ambao wameweza kuheremewa zaidi sana. Na sijui utaweza kuambia nini raia ambao wanakuwa na kiweza kukawiza wagonjwa wao manyumbani?
Ni kuambia kwamba hospitali iko hapa kwa ajili yao na milango iko wazi saa 24 kuanzia Jumamosi hadi mwisho wa Jumaa. Sasa tunawaambia raia kwamba wasiwe wanakaa majumbani na wasiwe wa hapa tunatunza. Ukija hata hauna pesa, tunatunza kwanza, tunakutunza, alafu ukipona tunakupa fakturi, unaleta pesa. Yani na ugonjwa ni vema, ugonjwa unapona mapema kama ukiwahi hospital mapema na unakuwa na bahati sana ya kupona. Lakini ukichelewa, unakuja umeshakuwa tabani hoi, bahati ya kupona pia inakuwa finyu. Kwa hiyo tunawaomba.
Na kupitia ujumbe huo wake kiongozi mkuu wa hospitali kuu ya Baraka, ndiko ambako tumeweza kutia nukta kwenye kipindi chetu cha afya kwa jamii katika siku ya leo. Mtazamaji wa TMT Official TV, na kuomba uweze kusubscribe, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata vipindi vyetu popote pale ambapo unapoendelea kupatikana. Katika siku ya leo ulikuwa nami Mtumbe wa Mkulima na Fatuma, ambako uliweza kufaidika vitu vingi. Mtazamaji, ujumbe wa mkuu kiongozi wa hospitali kuu ya Baraka, ndipo ambako tumetamatisha kipindi chetu cha afya kwa jamii katika siku ya leo, ambako tulikuwa tumetembelea kwenye hospitali kuu ya Baraka ambayo raia wengi wanazoea kuita MSF. Msikilizaji, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kusubscribe, kushare Kucomment ili uwe wa kwanza kuendelea kupata vipindi vyetu popote pale ambapo unaendelea kupatikana. Nyuma ya kamera niko naye mwenzangu Wilonja Wilson. Mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma, kama vile mtangazaji wako kwa siku hii ya leo. Bila shaka nakutakia Ramadhani Karim, nasema kwa herini.